As Salaam TV, amani ya Waislamu.
Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hakika utawajia kutoka kwangu uongofu, wale watakaofuata mwongozo wangu basi hawatapata uoga wa litakalokuja, wala hawatakuwa na hofu ya yaliyopita. Kwa maana kwamba mu'min katika maisha mazuri ya amani ni pale kwamba utakuwa wewe huogopei kesho, huogopi kesho kutatokea nini, kwa sababu kesho ni ya Allah, unaamini ni na Allah. Wala huhuzuniki kwa ulichokikosa, kwa sababu unajua kwamba nilipokikosa ni Allah alitaka nikose, kwa hivyo kina kheri kwangu madamu nimekoseshwa na Allah. Maisha haya unapokuwa nayo ndiyo yanaobadilisha mfumo wako wa maisha mzima ukawa na utulivu. Ukiwaangalia wale masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na kila mapungufu ya dunia, walikuwa na hali ngumu za maisha ya kidunia. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam miezi miwili mfululizo hakuna kupikwa. Bi Aisha amwambia mtoto wa dadake kwamba miezi miwili tuko hapa twaishi, twaona mwezi umeandama, mwezi mwingine, mwezi mwingine, mwezi mwingine, na hapajafuka moshi hapa nyumbani. Lakini pamoja na hivyo, mpaka huyu kijana amuuliza mamake, amwambia, je, mulikuwa mkila nini sasa kama nyumba miezi miwili haijapikwa? Asema al-aswadain, tulikuwa tukila maji na tende tu kwa miezi miwili. Lakini nyumba hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na nafasi kiasi Mtume akimaliza salatu al-isha hana tena programu ya nje isipokuwa yuenda kupiga stori na wake zake. Wanazungumza kwa furaha, wanakumbushana kiasi siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza na Bi Aisha, amwambia, maneno yangu, dua yangu hii imekufurahisha? Bi Aisha amwambia, nisipofurahishwa na wewe nitafurahika na nani mwingine? Yuwacheka mpaka aanguka kwenye kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye miezi miwili hakujafuka moto. Na hii ndiyo furaha iliyoko nyumbani. Ziangalie sisi hali zetu leo, twala vipindi vitatu mbali zile nyingine za kuongezea, lakini na nyuso zetu unayemuona abusan qamtarira, uso wake umekunjika, hana raha. Na ukamuuliza kidogo tu salamu, wamwambia salamu alaykum, akwambia mambo magumu.
As Salaam TV, amani ya Waislamu.